Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo ambaye Mungu ametukabidhi. Jumapili ya leo tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu kwa yote ambaye anazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Ni kuendelea tu kumtumainia Mungu, ni kuendelea tu kumsadiki Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, mwenyewe anazidi kutuongoza na kututetea katika maisha yetu ya kila siku. Jumapili ya leo ninayo matumaini kwamba mmeshiriki katika misa takatifu. Mmeshiriki, mmesikia mahubiri, mmepokea Ekaristi, mmesali pamoja na wenzako na Wakristo wenzako, the Christian community. Ni vizuri kushiriki katika misa takatifu. Siku kama ya leo ya Jumapili sio siku ya kukaa nyumbani au kusema nina watch, ninafuatilia misa kwenye TV. Hauwezi ukapokea Ekaristi kwenye TV. Vile Mungu amekubariki na afya mzuri, nenda ukashiriki pamoja na wenzako kwenye parokia yako, mahali ambapo utakuwa na misa, nenda uweze ukashiriki. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu aweze kutubariki na kutuongoza sisi wote. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Esta, sura ni ya pili, tutasoma mstari wa 12 hadi 18. Kipindi cha hao wasichana kujiremba na kujitia uzuri kilichukua mwaka mmoja. Miezi 6 ya kwanza walitumia mafuta ya manemane, na miezi 6 ya mwisho walitumia manukato na mafuta mengineyo. Baada ya hapo, kila mwali peke yake alipelekwa kwa mfalme Ahasuero. Wakati wa kwenda kwa mfalme, kila mwali alipewa kila alichotaka kuchukua kutoka nyumba ya wanawake kwenda nacho ikulu. Jioni ulikuwa ndio wakati wa kwenda, na kesho yake asubuhi mwali huyo alipelekwa katika nyumba nyingine ya wanawake chini ya Shaashgazi, towashi msimamizi wa masuria wa mfalme. Mwali haikumpasa kurudi kwa mfalme, isipokuwa kama mfalme amependezwa naye kiasi cha kuagiza aitwe kwa jina. Wakati uliwadia wa Esta kwenda kwa mfalme. Huyo binti Abihaili, binamu wa Mordekai, na ambaye alilelewa na Mordekai, hakuomba chochote zaidi ya kile alichopangiwa na Hegai, towashi mwangalizi wa wanawake wa mfalme.
Kila mtu aliyemwona Esta alipendezwa naye. Basi Esta alipelekwa ikulu kwa mfalme wakati mwaka wa 7 wa utawala wa mfalme Ahasuero, mwezi wa 10 uitwao Tebethi. Mfalme alipendezwa zaidi na Esta kuliko alivyopendezwa na wanawake wengine wote. Alipendwa sana kuliko wasichana wengine. Basi mfalme akamvika taji ya kimalkia kichwani, akamfanya malkia badala ya Vashti. Kisha mfalme akaandaa karamu kubwa kwa heshima ya Esta. Akawaalika viongozi na watumishi wote wa serikali yake. Pia mfalme alitangaza msamaha wa kodi katika mikoa yote. Akatoa zawadi nyingi kulingana na hadhi yake ya kifalme. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Mfalme alipendezwa zaidi na Esta kuliko alivyopendezwa na wanawake wengine wote. Mfalme alipendezwa zaidi na Esta kuliko alivyopendezwa na wanawake wengine wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Mfalme alipendezwa na Esta kuliko alivyopendezwa na wanawake wengine wote. Jumapili ya leo tunaongea, tunafundishana kuhusu favor, kibali. Unapokuwa na kibali chake Mwenyezi Mungu juu yako, Mungu anafanya tu mambo yake, hata hauhitaji recommendation. Hauhitaji hongo, hauhitaji uwe unajua mtu fulani hapo, hauhitaji kujiongezea vitu vya ziada. Ukiwa na kibali chake Mwenyezi Mungu, mambo yanafunguka tu yenyewe. Mambo huenda mbele yenyewe, yanafanyika tu yenyewe. Hauhitaji kusaidiwa, hauhitaji kujua mtu hapo, hata huhitaji kuwa na dokumenti zote. Kwa sababu uko na favor, uko na kibali chake Mwenyezi Mungu. Uko na kibali chake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu uko na kibali chake Mwenyezi Mungu, hauhitaji kusaidiwa mahali popote. Kila kitu inaingia katika nafasi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana nimesema Jumapili leo tutaombea kibali. Favor. Usicheze na a favored person. Hata kwenye familia zetu tuko na watoto ambao wako favored.
Hawa watoto ambao wako favored, hata akifanya makosa wengine ndio wanapigwa. Mbona mliacha mtoto akafanya makosa? Mbona mliacha mtoto akafanya hivi? Ilhali hata sio mtoto, ni mtu wa akili zake, mtu mkubwa. Favored person. Usiyeicheza na mtu favored person. Mkikosa nyinyi ndio mnalaumiwa. Akikosa yeye ndiye, nyinyi ndio mnafanya nini? Mnalaumiwa. Na mkikosa na yeye, nyinyi ndio mnalaumiwa kwamba nyinyi ndio mlimpeleka kwenye makosa, mlimpeleka ama mlimfanya afanye makosa. A favored person ako na kibali. Kila jambo linamkubali. Akienda shamba, shamba linakubali, anavuna. Akifungua duka anapata wateja. Hata utasikia watu wakisema anauza na madawa. Kama yuko kwa praise and worship, akishika mic kuimba, mnasikia anointing imejaa. Chochote anachofanya kinapata favor yake Mwenyezi Mungu. Maana yeye ni a favored person. Kwa hivyo kibali, favor au kibali ni upendeleo fulani zaidi ya wenzako. Unakuwa na upendeleo fulani zaidi ya wenzako. Hamuko treated the same. Hamuko treated the same na mtu wa favor. Kwa hivyo mtu wa favor nakuwa ni tofauti kabisa. Usimchezee mtu kama huyo. Mtu wa favor, usichezee mtu kama huyo. Na ndio nimesema tuombe tuwe na favor. Unapokuwa na favor, hata Mungu anakukutanisha tu na watu wazuri. Unakutana na watu wazuri ambao watainua maisha yako, ambao watabadilisha maisha yako. Favor. Ambao hata wanajitolea tu kukusaidia. Umaienda mahali hujajua mtu, lakini mtu anasema, "Mama nitakusaidia, wewe baba nitakusaidia, na usijali kunitafutia chochote, mimi nataka tu nikusaidie ili mambo yako iende vizuri." Unapata amekusaidia, amechukua fomu zako, amepeleka kwa hiyo ofisi, wameweka muhuri, amepeleka kwa ghorofa huko juu, ameweka muhuri, amerudisha chini, wanakuambia sasa ukuje baada ya siku 3 uchukue passport, ukuje baada ya wiki 2 upate pesa zako zitakuwa zimetoka, na kweli na amekusaidia, uko na favor. Unapokuwa na favor, hata watu wanalazimishwa tu na Mwenyezi Mungu kukusaidia wewe. Naweza shangaa mbona watu wananisaidia saidia tu. Hapana, wamelazimishwa na Mwenyezi Mungu. You are favored.
Kwa vile uko favored, ndio maana hata wanakuja wanajitolea tu kukusaidia wewe. Huwa mnaona hata kwa WhatsApp group zingine za kuchanga sijui medical ama nini ama nini na nini, zingine zinajivuta, watu hawatoi chochote. Favor. Kwingine watu wanatoa pesa zinapita hata mara mbili tatu zile ambazo zilikuwa zinahitajika. Favor, kibali. Kwa hivyo kibali ni upendeleo fulani ambao mtu anapata kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Na pia inahitaji sasa mimi na wewe tukae vizuri ndio tuweze kupata hii favor. Huwezi kuwa unakaa tu mbaya mbaya unatarajia kuwa favored. Hapana. Kaa vizuri. Kaa vizuri kwa njia zake Mwenyezi Mungu ndio favor ikufuate. Ndio favor ifanye nini? Iweze kukufuata wewe. Kaa vizuri. Kaa vizuri ndio favor iweze kukufuata wewe. Kaa vizuri ndio favor iweze kukufuata wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu ambaye yuko favored unakuwa protected kabisa. Hata mambo mengine ambayo watu wanakuwa na kutakia mabaya haikufikii. Kwa hivyo favor, kwa mfano kutumia wasichana wa leo, Esther na wenzake, ni favor ni kama unaona walikuwa wote wanajipaka mafuta nini na nini, manukato. Inaonekana kuna mafuta ingine tofauti ambayo haiko kwenye zenye walikuwa wanajipaka. Pengine walikuwa wanajipaka Vaseline, Valon, sijui Lovely and Lotion, sijui nini walikuwa wanajipaka hizo, lakini kuna ingine ambayo haitajwi hapa, ndio Esther alikuwa amepakwa na Mwenyezi Mungu. Ni favor. Hiyo ndio nini? Favor. Ili unaposimama mbele ya watu, you stand out. Kila mtu anasema kweli ni huyu. Kweli ni huyu.
Kwa hivyo kila mtu anasema hivi, kweli ni huyu. Kwa sababu ya nini? Ya favor. Ni huyu kwa sababu ya nini? Ya favor, ya kibali. Kwa hivyo Mungu, unapata Mungu anakutetea, anatetea huyu ambaye amemwekea kibali, anamtetea kila mahali. Ndio maana nimesema usicheze na watu ambao wako na kibali, wako na favor yake Mwenyezi Mungu. Ukimchezea kitakupata cha kukupata, hutaamini. Kitakupata cha kukupata, hautaamini. Mtu ambaye yuko na nini? Na favor. Usimchezee, usichezee mtu ambaye yuko na nini? Na favor yake Mwenyezi Mungu, kibali chake Mwenyezi Mungu. Hiyo favor inampitisha kila mahali, hata mahali kuna magumu, yeye atapita. Wewe utakwama, yeye atafanya nini? Atapita. Mahali ambapo kuna aina yote ya ugumu, yeye atapita, wewe utafanya nini? Utakwama. Kwa sababu yuko na nini? Na kibali chake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kibali chake Mwenyezi Mungu sio kitu ya kucheza nayo, na wenye wako na hicho kibali sio watu wa kuchezea. Ukijifanya unataka kuwachezea, ni wewe utaumia. Ni wewe utaumia. Ni wewe utaumia. Ukijiweka unataka kusumbuana na watu ambao wako na kibali, wewe utaumia, kwa sababu Mungu atamtetea kwa vyovyote vile, hataki kukuangalia. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wameumia kwa sababu walicheza ama waliwatukana watu ambao wako na kibali chake Mwenyezi Mungu. Wakajipata mahali pabaya. Nani alikutuma ucheze na wenye kibali? Uwadharau wenye kibali, uwatukane au utake kufanya kazi yao ikiwa ngumu, wewe ndio utaumia, sio wao. Hata hawajui chenye Mungu atakufanyia, hata hawatasema chochote. Mungu mwenyewe ataingilia tu kati na kuwatetea. Mungu mwenyewe ataingilia tu kati na kufanya nini? Na kuwatetea, na atawatetea kwa kiwango kikubwa sana. Utashangaa. Nimewaambia mtu ambaye ako na kibali, ako na favor, usianze kushindania hapo na hesabu makosa yake.
Ati oh, alifanya akafanya akafanya. Mm-mm. Mm. You are wasting time. You are wasting time. Hao hawahesabiwi makosa yao, hao wanaenda free. Tumsifu Yesu Kristo. Hao wanaenda free. Tuko na watu kadhaa kwa Biblia, wengi ambao walikuwa na hii favor yake Mwenyezi Mungu. Abrahamu kwenye sura ya 12 kitabu cha Mwanzo, Mungu alisema atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Hasa kwa hivyo mtu kama huyo, wewe ukiinuka tu juu yake, ati wewe ninakulaani na utaangamia, utapata laana kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Pata laana kutoka kwa Mungu. Mose, kibali kubwa ya kuongea na Mungu hivi, tufanye namna gani tukatoa Waisraeli utumwani? Mtu kama huyo utamchezea, unatoka wapi? Anakutana na Mwenyezi Mungu, anaacha watu huko, anaenda anakutana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wewe utamchezea, unaanzia wapi? Yoshua mpaka anasimamisha jua, jua simama, mpaka nikalipiza kisasi maadui wangu, na jua likafanya likatii na kusimama. Favor. Favor. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3, hao vijana Meshak, Shadrach na Abednego wamerushwa kwenye moto, lakini hawachomeki. Wako na favor ambayo imewapea nini? Protection yake Mwenyezi Mungu. Wako na favor ambayo imewapa nini? Protection yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Imewapa protection yake nani? Mwenyezi Mungu. Danieli anarushwa kwenye shimo la simba na hazimuumi, hazimuui, yuko hapa ndani, anaitwa kesho, anaitika. Favor. Favor yake Mwenyezi Mungu. Yule mama mjane baada ya kumlisha Eliya alipata favor. Mafuta yake haikuisha, unga wake haukuisha, mpaka msimu wa njaa ulivyofanya nini? Isha. Favor. Hata Mungu anakupitisha kwenye njaa kwa sababu ya kibali. Favor. Yoshafati anashambuliwa na maadui, wadui washaingia. Yoshafati anauliza Mwenyezi Mungu, nifanyaje? Yoshafati anashinda, anashinda vita, vita ambavyo hajapigana ni Mungu alipigana. Kapata maadui wake wote wamefanya nini? Wamekufa. Favor. Ni favor.
Abrahamu na Sara hata kupata mtoto katika miaka ya uzee ni favor, ni kibali. Kwa hivyo kuna watu wengi kwenye Biblia. Haya, kuja Mama Bikira Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Favor. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Hiyo ni nini? Favor. Hiyo ni favor. Pia anapata fursa ya kubeba mimba ya Mungu Yesu kwa tumbo lake. Ni favor kwa wanawake wote, mpata favor. Tumsifu Yesu Kristo. Hata Yosefu kuwa baba wa Mungu, guardian father wa Mungu, foster father wa Mungu. Hiyo ni nini? Ni kibali. Ni kibali. Kwa hivyo favor sio kitu ya kuchezea. Favor ni kitu ya kutamani upate, ya kuiombea Mungu, nipee kibali, nipee favor, ukubalike. A favored person haukatazwi chochote. Nataka hii unapata, nataka hii unapata, unapata everything you ask for. Chochote unachoomba, unachouliza, unapewa, unafanyiwa, kwa sababu uko na nini? Na favor. Tumsifu Yesu Kristo. Uko na favor. Uko na favor. Uko na nini? Na favor. Chochote unachoomba unafanya nini? Unapewa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa siku ya leo, Jumapili ya leo, tunapata kugundua kwamba hata Esther alikuwa na favor, alikuwa na kibali. Kuna mafuta fulani ambayo nimewaambia, hiyo ndio sasa favor, ambayo ni tofauti na hii yenye watu walikuwa wanajipaka. Ndiye alikuwa amepakwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa njia zake mwenyewe. Ndio ilimpea nini? Favor. Ndio ilimpea favor, ndio ilimpea kibali. Kukubalika mbele za mfalme bila hata maswali. A favored person, mtu wa kibali haulizwangi maswali. Unaambiwa tu ni sawa, tumekubali, sawa, tutakufanyia, sawa, shika, sawa, pokea. Hivyo haulizangi a favored person maswali. Mungu asha fill the gaps. Mahali popote swali lingetokezea, Mungu anakuwa amejaza hizo mapengo. Kwa sababu you are a favored person.
Sasa Mungu hawezi taka a favored person ateseke kwa vyovyote vile. Huwa unasikia watu wakisema mke fulani alitumia madawa ili mume wake ampende, ili apate favor. Favor inunuliwi hivyo. Favor inatoka kwa Mungu. Au mfanyikazi ametumia madawa kazini ili mwajiri afanye nini? Ampende. Favor sio hivyo. Favor inatakana, yani huwezi lazimisha favor. Huwezi lazimisha nini? Favor. Hauwezi ukalazimisha favor. Ndio maana kama mtu anatumia madawa kupendwa, wakati madawa zinaisha, mtu anafunguka macho, anaachana na wewe. Kwa hivyo sisi ni kuomba tu, kama ni favor, iwe ni favor ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu bila masharti. Ni Mungu amekuona, ameona tu akufavor wewe, ni mpango wake Mwenyezi Mungu. Sisi wanadamu hatuwezi ingilia, hatuwezi zuia, hatuwezi fanya chochote. Itakuwa tu jinsi Mungu anavyotaka ikuwe. Tumsifu Yesu Kristo. Itakuwa tu jinsi Mungu anavyotaka ikuwe. Kwenye somo letu la leo ni kwamba Mfalme Ahasuero ni kama alikosewa heshima na Malkia Vashti. Kukosewa heshima na Malkia Vashti, ikabidi atolewe. Na watafute malkia mwingine. Huwezi dhalalisha mfalme alafu ufikirie utaendelea kushikilia hiyo nafasi, utatolewa. Sasa wakaanza zoezi la kutafuta malkia mwingine. Kuanza zoezi la kutafuta malkia mwingine. Lazima tumpate malkia mwingine, lazima apatikane. Zoezi la kutafuta Malkia mwingine. Likaanza. Kwa hivyo walichukua wasichana kadhaa, na neno la Mungu limetuambia vizuri kwamba hawa wasichana walikuwa na kipindi cha kujiremba, kipindi cha hao wasichana kujiremba na kujitia uzuri kilichukua mwaka mmoja. Miezi 6 ya kwanza walitumia mafuta ya manemane na miezi 6 ya mwisho walitumia manukato na mafuta mengineyo. Very clear. Wasichana wote. Kipindi cha kujitia urembo. Kumbe urembo sio tu kitu cha kujifanyia. Inatakana uwe na urembo wako. Anayekuwekea urembo ni Mwenyezi Mungu. Anayekuwekea urembo ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana utajirembesha, na unaona watu wengine hata wakijaribu kujirembesha bado wameparara, kwanza wanakaa vibaya. Kumbe urembo unatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Urembo hutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Urembo hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wasichana wote, kila mmoja alikuwa anajirembesha. Alikuwa anajaribu kadiri awezavyo ili aweze kupendeza machoni pa mfalme. Siku itakapofika wakienda kwenye mfalme, aweze kufanya nini? Kupendeza, akavikwe umalikia. Aweze kuvikwa umalikia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kila mmoja wao alijirembesha kadiri awezavyo. Kwa sababu kila mtu anataka awe ni yeye mfalme atafanya nini? Atamchagua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Esther akiwa mmoja wapo wa wasichana, naye pia alifanya hivyo. Baadaye, baada ya hapo, kila mwali peke yake alipelekwa kwa mfalme Ahasuero. Wakati wa kuenda kwa mfalme, kila mwali alipewa kila alichotaka kuchukua kutoka nyumba ya wanawake kwenda nacho ikulu. Yaani chochote unafikiria ukienda kitakuongezea bonga points, kitakuongezea marks, uweze kuchaguliwa na mfalme, basi uko huru kufanya nini? Kukichukua. Jioni ulikuwa ndio wakati wa kwenda, na kesho yake asubuhi mwali huyo alipelekwa katika nyumba nyingine ya wanawake chini ya Shaashgazi, towashi msimamizi wa masuria wa mfalme. Ukiingia ukienda unalala huko, kesho unatoka ukienda, huta kwenda kukutana na wengine uweze kuwa corrupt, uambie inakaa mfalme anataka hii au mimi alinifanyia hivi. Hakuna kuchangamana.
Unaenda na kupelekwa nyumba ingine. Jioni ulikuwa ndio wakati wa kwenda, na kesho yake asubuhi mwali huyo alipelekwa katika nyumba nyingine ya wanawake chini ya Shashgazi towashi, msimamizi wa masuria wa mfalme. Mwali haikumpasa kurudi kwa mfalme isipokuwa kama mfalme amependezwa naye kiasi cha kuagiza aitwe kwa jina. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mtu anaenda, kila msichana anaenda. Kila msichana anafanya nini? Anaenda, anaenda, anaenda. Wakati uliwadia wa Esta kwenda kwa mfalme. Huyo binti Abihaili, binamu ya Mordekai na ambaye alilelewa na Mordekai, hakuomba chochote zaidi ya kile alichopangiwa na Hegai towashi, mwangalizi wa wanawake wa mfalme. Hakuomba cha ziada, tayari ako na cha ziada, favor. Ako na kibali, ako na upendeleo wake Mwenyezi Mungu. Sasa kama uko na favor ya Mungu, uko na upendeleo wa Mungu, nini ingine utaomba ya ziada? Oh, nipe mafuta fulani, nipe earrings, utoboe mapua, utoboe masikio, utoboe tumbo, utoboe mgongo, nini? Hapana. Hauongezi chochote. Kwa hivyo hakuomba kama wasichana wengine walivyokuwa naomba niongezee kitu fulani, kanga fulani nifunge, viatu fulani nivae. Alienda hivyo kwa sababu anajua ako na upendeleo, ako na favor, ako na kibali chake Mwenyezi Mungu. Kila mtu aliyemuona Esther alipendezwa naye. Imagine hawa wasichana wengine tunajua tu walienda, hakuna comment yoyote imesema juu yao, lakini huyu wameanza, kila aliyemuona alipendezwa naye. Favor, pendezwa naye, favor. Tuombe hii favor kwa juu yetu, ili kila anayetuona sisi apendezwe na sisi. Mtu yeyote anapotuona sisi apendezwe nasi, apendezwe na mimi, apendezwe na wewe, apendezwe na sisi wote, apendezwe na kazi yetu. Apendezwe na huduma zetu. Huduma zetu tunazotoa, tunazofanya, waweze kupendezwa nazo. Ile kila mtu kama ni huduma atafute huduma yako, kama ni biashara akuje kwenye duka lako, kama ni shamba, shamba lako likuwe na favor, uweze kuwa na mavuno kubwa. Basi Esther alipelekwa ikulu kwa mfalme katika mwaka wa 7 wa utawala wa mfalme Ahasuero, mwezi wa 10 uitwao Tebethi. Mfalme alipendezwa zaidi na Esther kuliko alivyopendezwa na wanawake wengine wote. Amen. Hilo ndio tunaomba juu yako, ukapendeze kuliko watu wengine wote. Wamejiwekea vibodosi, Wamejiwekea sijui nini, wewe hujajiwekea chochote, uko natural, uko na anointing yake Mwenyezi Mungu, uko na kibali chake Mwenyezi Mungu, uko na favor yake Mwenyezi Mungu. Hata haurudii kitu, nafanya tu mara moja. Kama ni mtihani, mara moja umepita. Interview hivyo hivyo umepita, uko na kibali. Kuwa na favor yake Mwenyezi Mungu. You stand out. Kwa watu wote ni wewe. Kama wanataka mtu mmoja na mko hapo watu 1,000, ni wewe utapewa nafasi. Kama kitu ni kimoja na wanataka kupeana, ni wewe utapata. Favor. Esther alipendeza pendeza kuliko wasichana wengine wote. Alipendwa sana kuliko wasichana wengine. Inakuwa immediately. Unapofika hivi, maamuzi yanafanywa immediately. Basi mfalme akamvika taji ya kimalikia kichwani. Amepewa. Ni yeye ni nani? Ni malkia. Alijiongeza kichochote? Hapana. Kwa hivyo kuna mafuta ingine tofauti ambayo Esther ni kama alipakwa, ambayo sisi hatujui, ambayo ninawaambia ni favor, ni kibali, ni special anointing, ni mafuta ya upendeleo. Esther amekuwa na upendeleo fulani, mafuta fulani ambayo wenzake wana wamejipaka yote, wameongeza nini, lakini hawana mafuta ya kibali ya upendeleo wake Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu tusaidie tusikose mafuta ya upendeleo. Mafuta ya favor. Mafuta ya upendeleo wake nani? Mwenyezi Mungu. Jamani, Mungu anapokupendelea, kwani kuna nani atakupinga wewe? Mungu anapokupendelea, je, kuna mtu wa kukupinga wewe? Hamna. Utaanzaje kunipinga na Mungu ashanipendelea? Utaanzia wapi? Unanipinga kama nani? Utapinga kama Kama nani? Favor. Na unapokuwa favored, unapokuwa na kibali cha Mwenyezi Mungu, unapata zaidi na ya yale ambayo ulitaka, na pia hata watu wanafaidika kutokana na wewe. Tunaona akamfanya malkia badala ya Vashti. Kisha mfalme akaandaa karamu kubwa kwa heshima ya Esther, akawalika viongozi na watumishi wote wa serikali yake. Pia mfalme alitangaza msamaha wa kodi katika mikoa yote, akatoa zawadi nyingi kulingana na hadhi yake ya kifalme. Haya yote ni kwa sababu Esther alikuwa na upendeleo, alikuwa na mafuta ya upendeleo. Haya mafuta ya upendeleo ndio inatengenezea Esther mambo. Haya mafuta ya upendeleo ndio inaweka Esther vizuri. Upendeleo wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ndio upate hii favor, au uchanganyi chochote. Usiseme umepewa dawa fulani ndio ikuwekee favor, hapana. Ndio mzee akupende, hapana. Oh, kalia chapati upee mzee akule ndio akupende. Okay, nyinyi wakaliaji wa chapati, si ukalie ambayo iko moto. Ndio unapata wazee kipindupindu nataka kuua, kumbe watu wanakalia chapati wakiwa wamechafuka hivi hivyo. Watu wanakula uchafu, kipindupindu ndio hiyo, typhoid ndio hiyo, kuhara ndio hiyo, kolera ndio hiyo. Sisi tuombe tu favor ya Mungu kwamba mimi na wewe favor ya Mungu. Tengeneza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu vizuri, ndio uweze kukutana na nini? Na favor. Tengeneza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu vizuri, ndio uweze kukutana na nini? Na favor yake Mwenyezi Mungu. Mungu atakuweka vizuri. Mungu atakutetea. Mungu atakufungulia njia. Lakini tengeneza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu vizuri, ndio uweze kukutana na favor. Na pia kuwa na moyo mzuri. Unataka favor ya Mungu, lakini moyo wako umejaa mawazo machafu, mambo mabaya, hautakii watu mema, uko na kuroho kuchafu, kuna wivu, kuna chuki. Alafu unataka kutarajia favor. Favor itakuja wapi? Kaa vizuri na watu, kaa vizuri na Mwenyezi Mungu, acha kujichanganya na vitu mbaya. Hiyo kitu walikupea ati itakupea favor ya kuleta biashara, ya kuleta customers, tangu ulete, unaona mtu, watu hawakuji. Watu hawakuji. Favor inatafutwa kanisani kwa neno lake Mwenyezi Mungu na kutengeneza mahusiano mazuri na nani? Na Mwenyezi Mungu.
Ndio Mungu atakukutanisha na favor yake. Kuwa mpole. Kuwa mpole. Kuwa mpole. Mtegemee Mungu. Kaa ukijua kwamba Mungu atafanya nini? Atakutendea. Mungu atakutendea. Ni wewe wa ku open up to God. Ni wewe wa kuwa na nia njema juu ya hili. Unaomba hiyo favor ndio, lakini tunahitaji kibali. Mimi na wewe, kila mmoja wetu tunahitaji kibali katika maisha yetu. Nitawaombea favor ya Mungu katika maisha yenu, kwamba Jumapili ya leo Mungu ambaye tunamtumainia na kusali kila wakati akawajalia favor. Unaposimama na kazi ya Mungu, unaposimama na kazi ya Mungu, unapata Mungu naye anakutendea tu kwa njia zake. Pata Mungu anakufungulia njia. Kibali chake Mwenyezi Mungu. Naombea kibali kazini, kwenye afya, kwa biashara, kwa mashamba, mahali ambapo unafanya kazi. Unapokuwa na hiyo favor, hata mahali wameficha faili yako, wenyewe wataileta juu, utapata promotion yako. Unapokuwa na favor na watu wanakupiga vita, wenyewe wanachoka. Mungu anaanza kuondoa one by one. Atawaondoa tu. Mark my words. Mungu atawaondoa wale ambao wanakupiga vita. Ukiwa na hii favor, Mungu atawaondoa one by one. Mwenyewe atajua ni mbinu gani ataenda kuondoa, hata usihangaike. Watahama hata mahali unafanyia biashara, wenye wanakutesa hapo, watahama one by one. How they can't withstand your blessings. They cannot withstand your blessings. Kwa hivyo itabidi wajitoe wenyewe. Kwa hivyo Jumapili ya leo naenda kuombea upendeleo wa Mungu. Naenda kuombea favor yake Mwenyezi Mungu, ili favor ya Mungu iwe juu ya maisha ya kila mmoja wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Umetufundisha kuhusu favor, kibali, upendeleo wako. Na kutokana na somo la leo tumegundua kwamba kuna mafuta ya upendeleo ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Haya mafuta ya upendeleo ndio tunahitaji katika maisha yetu. Katujaze Roho Mtakatifu, Roho ambaye atatupa favor, Roho ambaye atatupa upendeleo, Ili upendeleo wa Mungu uwe katika maisha ya kila mmoja wetu. Mahali pa kazi, mahali tunaishi, kule tunafanya huduma, tukutane na upendeleo wake Mwenyezi Mungu. Kule ambako watu wanataka kututesa, kutuumiza, Mungu usikubali watupate. Usikubali watupate, watutese kwa vyovyote vile. Favor yako juu yetu, upendeleo wako, mafuta yako ya upendeleo juu yetu iwe a sign of protection. Mungu endelea kutulinda. Endelea kutukinga na mabaya ya shetani. Naomba mafuta yako ya upendeleo ikuwe juu ya wote ambao wanasikiliza somo, ili mahali popote wataenda wapate favor, waweze kukubalika, njia zifunguke, wapate ushindi na wapate mema mengi kutoka kwa altari yako Mwenyezi Mungu. Katende Roho Mtakatifu, tuwekee kibali. Kibali kazini, kibali katika familia. Hiyo kibali, hiyo upendeleo ambao unatupea Mungu, tuweze kuvikwa umalikia, tuweze kupata kile ambacho tunatafuta. Chochote ambacho unatafuta wewe, unatafuta ndoa, unatafuta kazi, unatafuta watoto, unatafuta promotion, unatafuta afya, unatafuta visa, unatafuta passport, chochote ambacho unatafuta, unatafuta hata kujua vipaji vyako, kuwa na kutafuta maisha ya sakramenti ya ndoa. Naomba chochote ambacho tunatafuta tuweze kupata kweli. Mungu, naomba uweze favor yako iweze ikatuchagua kutoka kwa group, kutoka kwa watu wengi, iwe ni mimi, ni wewe na yule, ndio sisi tunaenda kufaidika. Mungu, endelea kutulinda na endelea kutenda mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Ushindi wa Mungu uzidi kuonekana kwetu. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana juu ya maisha yetu. Mungu tenda na tenda kabisa. Kutana na mahitaji yetu mengi na utupee favor, utupee kibali, utupake mafuta ya upendeleo jinsi ulivyompaka Esther mpaka akawa malkia. Tunaona matumaini makubwa na tunajua kupitia kwa hiyo mafuta juu yetu watu wengi wanaenda kubarikiwa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea ili tuweze kupata favor, kibali na kupata mafuta ya upendeleo yake Mwenyezi Mungu juu yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakieni Jumapili njema.